Maũndũ mathũkanire ĩ, kwanja kuma ira candle lighting ya Betty gwa Prophet Kanyari we, tambe wĩigue ũyũ arauga atĩ Prophet Kanyari kũroka mortuary kĩroko gĩa tene atĩ hatiarĩ ũtheri.
There's a reason to why people do what they are doing. Kanyari kuamkia pale mochari asubuhi ako na reason. Pale mochari number one, mwili wa Betty wakati alifikishwa pale, the process ya mwili ya maiti ya mtu amekufa, vile nilikuwa nimeelezea on a certain media, inakuanga pale. Mwili ya mtu ikishaletwa inawekwa pale, inaanza hizo mambo na preservation. One, the process of preservation. Number one, wanafaa wakate mwili, kuna sehemu zinakatwa, wanaingiza dawa. Baada ya sehemu kukatwa, kuingizwa dawa, if you are a spiritualist guy or you are a person who is in a cult, zile hiyo maji ambayo inatoka pale ukipanguza ama viraka ama hata anything ya mtu mwenye amekufa, ukienda kuitumikia hata kwa biashara, kwa kanisa, kwa nini, you can do a lot of fake things. Now, Kanyari ako na reason to why aliamkia pale. He was not going to mourn the former wife. No. He has a personal reason to why he went to the mortuary. Na yeye mwenyewe anajua ni kwa nini alienda pale mapema kabla ya bwana ya Betty Bayo kufika pale. You see, if you are in a cult, you don't do things as you wish. You do things as you are forced to. Unafanya vitu kulingana venye umeambiwa. Go do this, this and this and this, this and this will happen. Lazima Kanyari angekuwa pale. So mwili wa Betty ikawekwa pale, ikakatwa, wakaweka nini dawa na nini, those things ya kupreserve ndio asioze, wakamtoa pale, wakamweka ile kitambaa ya kawaida ya white ya kawaida, akatolewa pale, akasongeshwa kwenye sehemu ya fridge so that mwili usianze kuoza kabla masiku zake hazijafika. All this process inafanyika, Betty soul and the spirit of Betty zinaona kitu ambacho kinatendeka. There's a
Ira naguo candle lighting hena tũmĩario tũraririo tũrarakaria aingĩ ta mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Maathai araugire andũ mamenye ona mona Kanyari akĩrĩra we ndararĩrio nĩ gĩkuũ kĩa Betty, ararĩrio nĩ ciana ciake.
Kwa hivyo watu wakiona ukilia si sababu sana ya ex, ni sababu ya kujua watoto wako watakuwa safe namna gani. Kwa hivyo tunaomba Hiram, please, wewe ukitulia, hata wewe achilia mzee akae na watoto yake, na Mungu atakupea watoto wako. Hiram, wewe ni kijana mdogo. Ama namna gani?
Brother ya Kanyari nayo ĩraugire rĩu ona nĩ wega nĩmekũhota gũtukania ciana a Sky na Dani matukanio na cousin icio ingĩ ciao tondũ super glue rĩu Betty nĩ yarĩkia kwehera na gũtirĩ co-parenting Kanyari angĩka na mũndũrũme mwenzake.
Unfortunately imekuwa vile ambavyo imekuwa, na Pastor Kanyari nasema ya kwamba ako na roho kubwa. Bwana asifiwe. Because mimi ningeambiwa nilie sababu ya ex wangu, mimi labda nimkimbize na panga. Bwana asifiwe. And I know we share the same sentiments wengi ambaye tuko mahali hapa. Bwana asifiwe. Ukiambiwa maneno ya ex girlfriend wako, ukumbuke yale mambo ambayo alikufanya, unasikia kumwaga machozi. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuko na mtu ambaye ako hapa anaitwa Pastor Kanyari. Tumekusanyika sababu ya nani? Ya Betty Bayo. Bwana asifiwe. Na ninaona ya kwamba hata siku ya leo wale watoto watarudi katika mikono ya Pastor Kanyari. Bwana asifiwe. Amen. Na ndio maombi yetu, hata wachanganike na wale makazi ni wao, because hata mimi niko na watoto, sasa tuwachanganye. Bwana asifiwe. Wachanganishe watoto wetu na kizungu kidogo, tuone kutakwendaje. Bwana asifiwe. Ninafurahia kwamba sababu watoto watarudi, because hata mimi nilikuwa najiuliza ya kwamba utafanyaje co-parenting na mwanaume mwenzako. Najua it is very hard because sasa ile ilikuwa super glue, Bwana, sasa imeondoka. Sasa you cannot co-parent na mwanaume mwenzako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali mzee yuko apate hiyo ujumbe, tunangojea kilicho chetu. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie. Asante sana.
Betty Bayo akua o ũguo mũthenya ũyũ ũngĩ andũ bado marĩ o in the state of kũmaka. Waitherero nĩaririe na akiuga gĩkuũ kĩu ti normal na Betty nĩ kũrogwo.
Kawira ndio ameroga huyo mama. Hawa wachawi wamekuwa very dangerous. Uchawi imeconfuse mpaka ikaua Betty Bayo takataka hii.
Kiswahili hujui, Kizungu hujui, Kikuyu hujui, umeua mtoto wenyewe ako na sauti. Kawira hakuna lugha anaweza ongea maana isipokuwa kumwaga mate. Kawira gũtirĩ lugha ya bata ũngĩaria gũkũ no gũita. Mũthike Batibayo no ndamwĩra ma. Batibayo arogwo nĩ Kawira. Okay? Batibayo arogwo nĩ Kawira. Kawira ngamwona kũu akĩrĩithia ngui ĩyo. Ihoya rĩakwa rĩrĩkinyagĩrĩra Ngai. Ngamwona kũu akĩrĩithia ngui ĩno. Na nĩyo yaroga Batibayo. Kawira we ndio umeroga Batibayo. Okay? Arĩ ngui ĩno. Wewe indo cia Kanyari, wewe ndio umeroga Batibayo takataka hii. Na utazaa. Hakuna siku utazaa takataka hii. Kuja hapa tuambie uko na mimba, umwambie Waithera nilikuwa mjinga. Au utazaa takataka hii. Umeroga Batibayo. Because upewa Kanyari pesa yako upewa Kanyari. Watu nimekwambia ukweli, wewe ndio umeroga Batibayo takataka hii. Wewe ndio umeroga Batibayo takataka. Wacha nikunywe pombe. Kwani watu waambii ukweli? Kwani TikTok imekuwa wachawi? TikTok imekuwa wachawi? For real. TikTok umekuwa wachawi. Yaani Kawira umeua Betibayo. Kawira umeroga huyo bibi ya Kanyari na hakuwa na time na wewe. Alafu Kanyari arerithia arerithia aina blood cancer ngui ĩno. Ndwĩre Batibayo arokĩrĩria arakua ngui ĩno. Nagetha Kawira wa indo cia mũthuriguo. Kawira wa indo cia Kanyari. Kawira reke ngwĩre ndũgaciara. Na rĩrĩa ũgaciara ũkanjĩta ng'ang'a ngui ĩno. Kawira rĩrĩa ũgaciara ũkanjĩta ng'ang'a. Rĩrĩa Gĩkũyũ rĩrĩa ũgaciara ũkanjĩta ng'ang'a. We nĩ waroga mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio nginya akua. Anyway, go off. Hizi vitu zote mnatuma request. Hebu kujeni muniambie Kawira ameroga huyo mama and I said it. Okay? Mmetuma request kama 50 requests. Kama ukuja hapa kunitetea Kawira ameroga huyo mama. Oh, too many requests. Aki huyo mama ameniuma. Huyo mama ameniuma. Yaani kumbe TikTok mmekuwa wachawi. TikTok mmekuwa wachawi machokora. Gai, huyu mama ameniuma. Gai. Hey. TikTok mmekuwa wachawi. Mnajua hii TikTok mmekuwa wachawi. Kawira umeua Batibayo. Kawira umeua Batibayo uchukue mali ya Kanyari. Na nitakuwa na kwa hiyo Batibayo huko ukiongea na hizo skati zako fupi fupi takataka hii. Na unajua watoto wa Kanyari walikukataa. Nimekwambia saa hizi mathiko matakwambĩrĩria, wewe ndio umeroga bibi ya Kanyari takataka hii. Awisi Kanyari atakupeleka huko. Kanyari atakupeleka huko. Wewe ndio umeroga bibi ya Kanyari. And I see that. Wewe ni wararugire mutumia wa Kanyari ngui ĩno. Yes. Mũtikaigane cancer and arĩ na brother cancer, arĩ na blood.
You don't put that of wife of Kanyari. Amerogwa na wife ya, na Kawira. Okay? Kawira ndio amemroga. Kawira ndio ameroga wife ya Kanyari. And I'm gonna talk to this one week. Kawira nĩ ararogire mũtumia wa Kanyari nagetha atigĩrwo nĩ Kanyari indo ciake ngui ĩyo. Na ciana cia Kanyari cikwendete ngitĩ ĩno. Watoto wa Kanyari wakupendi takataka hii. Kwanza watoto wa Kanyari waliona sign. Kanyari hakusikia because alikuwa anataka kutengeneza million and millions. Kanyari hakusikia watoto wake. Watoto wake hawakupenda Kanyari, hawakupenda huyo Kawira. Akaambia, oh, usioe Kawira. Sasa umeamua kuwa mama ya watoto wake. Takataka hii. Umeamua kuroga huyo mama. Aki imeniuma. Guy. Umeamua kuwa Betty Bayo uchukue pesa ya Kanyari. Takataka hii. Na Betty Bayo alikuwa ameacha hata Kanyari. Takataka hii. Because watoto walikuwa na Kanyari, ulikuwa unaona. Because watoto na mama na nini, lazima tuue huo mama. Umeua huo mama, takataka. Na nakwambia hakuna siku utazaa Kawira. Hakuna siku utazaa. Na ukizaa mtoto akifikisha miaka 3 anakufa. Hata ukizaa mtoto akifikisha miaka 3 anakufa. Umeroga huo mama. Mama mzima amelea watoto wake. Ati blood cancer. Na ni Kawira amemroga. Msisikia huyo mama akitangaza ugonjwa kutoka mjue. Hakuna siku huyo mama alikuja sema I'm not feeling, hata mkimuona hakuwa anakaa sick. Kawira ndio amemroga. Msiekelee blood cancer, sijui blood cancer, mwekelee Kawira ndio ameroga huyo mama. Kawira ndio ameroga mama, achukue mali ya Kanyari. Because watoto wa Kawira, watoto wa Kanyari wakupenda Kawira. Ciana cia Kawira, ciana cia Kanyari ciendire Kawira. Umeamua kuonyesha kupeleka huko Jordan na akina Shindisini, uroge mwana wene ngui ĩno. Uroge mwana wene akue. Najua hii TikTok imekuwa serious. Kawira ndio ameroga huo mama. Kawira ndio ameroga huo mama. Okay? Muthire mũgĩũka gũkũ ararĩ mũrwaru, arehithaga kĩ, arekaga atĩa? Kawira ndio ameroga huyo mama. Come here and tell me that not true. Takataka nyinyi. Kawira ndio ameroga huo mama. Achukue mali ya Kanyari. Oe mbeca cia Kanyari. Achukue mali ya Kanyari. Umeroga Batiba.
Just somebody nobody in our life.
Okay. We don't know. We don't know.
Don't know.
We don't know.
Somebody that is just a worker to me.
He's married. The wife is right over there. And I relax.
Me, I want Kawira.
Just no.
Ah, no. Having fun. I never come for to your marriage.
So
Kawira is a good girl. It's just that no, Kawira is
Kawira is weird.
stop. That's not nice.
my same tribe.
It doesn't matter. As we have gone to bed, let's go to bed.
It doesn't matter. You'll remember us one day.
Before you go to bed, say good night to your wife.
You know what? Chukua hii flower. Let them sleep inside the room. Let them relax.
That flower is for Kawira.
Never! Never in my life. Even if you're refusing that, never in my life shall Kawira get those flowers. No.
I mean, I don't have any issues with Kawira, but like, hey, by the way, is my charger head.
Never in my life shall I allow you to marry.
Nani go to bed.
You are my father or I'm your father. Who is the
I'm your father now in this case. I have more wisdom in this case.
In this
You are watching those car movies where other pastors don't have women. But let me tell you, most pastors which are powerful have women.
Yeah, by their side.
have women, women, not a woman.
They are not even women, wives.
Bishops.
Wife.
Wives.
Wife.
Let me tell you, never in my life, never in my life, I'd rather let you not marry than marry Kawira.
One wife. And then let's go to bed.
Hey.
Exactly. Because there's literally no point.
By the way, that's Kawira will take your money and go run away.
I mean, I don't have any issue with Kawira, but like, I just feel like she's not the right one for you. You all should just be friends.
You have not stayed
You will start
Look for love.
with her.
warming up.
That's why you don't understand her.
You will start warming up with her and she'll take your money like that and sweep.
We can tell.
She's gone. Yeah, you'll never see her again. When the money is done, you never see her again. She's another man already.
I mean, me, I'm not saying that Kawira is that type of person. Leave my brother alone. I'm not saying my Kawira is that type of person. It's just like, I feel like baby's a better option.
Baby is the better
Kawira is just soft lifestyle, you know? So, basically.
you man. Let me tell you. Man to man, let's talk man.
You are saying it, you talk man to man. You are man. You are saying it, you talk man to man. You are saying you talk man to man. Man to man.
You're calling me a fool and I'm telling you advice.
You are a fool. You are a fool. You cannot advise me in marriage.
If
I come. You are saying we talk man to man.
I'm a fool, me, I don't know what you are then.
Ah, you. And if, what are you saying? If you are a fool, then me, I'm a fool. I'm a big fool.
No, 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 no.
If I'm a fool, I don't know what you are then.